Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Asante, karibu tena mtazamaji kupitia akaunti hii ya Siri za Bongo, na nataka tuzungumzie kitu kimoja ambacho kidogo kimekuwa ni tofauti kwa sura za watu wengine, kwa sababu mpaka sasa hivi tupo katika majonzi makubwa katika msiba wa Ruge Mutahaba ambao umeongozana moja kwa moja pamoja na msiba wa Ephraim Kibonde ambaye amefariki dunia akiwa huko Mwanza katika mazishi ya Ruge Mutahaba. Kwa hiyo imetokea hivyo, na nachotaka kuzungumza sasa hivi ni kuhusiana na hawa watoto wake ambao wameonekana wana majonzi sana katika baadhi ya mwanzoni wameonekana wana majonzi, lakini bado wana majonzi mpaka sasa hivi, ila kitu ambacho kimeleta taharuki kwa baadhi ya watu ambao wameweza kuibua utata ni kuhusiana na hawa watoto wake Ephraim Kibonde wakiwa wameshika simu eneo la makaburi, wakiwa wameshika hizi simu wakiwa kama wanachati, mtazamaji. Sasa hii imeleta taharuki kwa watu wakihoji kwamba maana yake nini, kwa nini wameshika simu wanaonekana kama wanachati, na ni sehemu ya maombolezo na ni sehemu ya msiba, alafu isitoshe bado wapo katika maeneo ya mwisho kwenda kumwaga baba yao, kwamba walishindwa kuziweka hizi simu zikawa wakaziweka mbali au wakafanya yani wakaweka pembeni kidogo baada ya mazishi, then waendelee na shughuli zao kama kawaida. Sasa hilo kidogo limeweza kuibua utata kwa watu wengine, mtazamaji. Sijajua kwa wewe unazungumziaje hili swala la hawa watoto kushika hizi simu alafu ni sehemu moja ya mazishi au sehemu ya mwisho ya maombolezo, sio mwisho wa maombolezo, ni sehemu ya msiba, sehemu ya mazishi, eneo ambalo ni la mazishi, alafu wapo na watu wengi sana ambao wanawazunguka mahali hapo, lakini wao wameonekana wakishika hizi simu na kuchati. Sijajua walikuwa na chati vitu gani au walikuwa wanafanya vitu gani, lakini ukiangalia hizi picha zinaonyesha kabisa ni kama mtu alikuwa aidha yawezekana anamjulisha mtu kwamba kuna nini kinaendelea, lakini sidhani kama ni kitu cha busara kwa hiki walichokifanya kwa upande wako wewe mtazamaji. Lakini kwa mimi naweza nikasema kwamba inategemeana wapo katika mazingira gani. Inawezekana labda kulikuwa na kitu cha muhimu sana alikuwa na kijibu au la. Mtazamaji, mimi sina majibu ya kutosha, nataka unipe wewe majibu yako haswa. Nini mtazamo wako kuhusiana na hili swala ambalo amelifanya hawa watoto wa Ephraim Kibonde wakishika simu na kuchati au na kufanya kama, sijajua kama ni kuchati au kutumiana message au ni kufanya kitu gani. Wewe mtazamo wako ni nini? Naomba utoe maoni yako kupitia hii eneo la comment. Twende sawa, labda mtazamo wako unahisi ni kitu gani. Asante, ulikuwa na mimi Hamsadati. Bye bye.